Ndoto. Raila Odinga na William Samoei Ruto wameshikana hivi, alafu useme ati Oparanya asikuwe CS, kwenda kojoa ulale, kojoa na ulale, wapende wasipende, Oparanya atapita. Na nilisema hapa jana, kama kuna mtu ataenda kudeliver kwa hii serikali ya UDA, na ujue machungwa iko juu ya Lubaru imejaa. Kama kuna serikali mtu anaenda kuperform ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Angalia Kakamega venye standard iko na wale masiezi wale wamechaguliwa wote, wale masiezi Ruto alishuffle akaweka, tukiongezea na huyu kijana wa Eldoret anaitwa nani mwenye alivaa bwana Spika, jana ndio nilijua Murkomen. Hiyo saa Murkomen ni kidogo. Jana Obinna aligoogle saa ya Oscar Sudi live 17 million. 17 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 milioni 10 weka kando, ongeza saba. Saa mtu ameweka kwa mkono. Hiyo ni gari ngapi kwa boma yetu? Hiyo Probox, hiyo ni Probox 400 kwa boma yetu. Probox, Oscar Sudi anatembea na Probox 400 kwa mkono, na mimi naenda na mguu. Bwana, mimi nataka kuambia hii Kenya iko na pesa. Kama Oscar Sudi anaweza faa, kumbe watu wenye hawajasoma tuko na baraka sana. Oscar Sudi hajasoma kama mimi. Na mimi jana Oscar Sudi alinitafuta na pia mimi namtafuta. Nataka tukae chini kama wazee wale ambao hawajasoma.
Wajasoma.
Watu wenye hawajasoma. Na Mr. Speaker, mimi nataka nikuambie namna hii. Oscar Sudi reason yake capacity iko juu.
Zaidi zaidi ana
Ana akili ya masomo, lakini huyo jamaa kwa kureason na kuongea akili ako nayo kama ya Okanga. Okanga ninapoongea unajua ni university material anaongea. Kumbe I'm standard 8 drop out. Right now.
Class 3 term 1.
I'm standard 8 right now bwana. Last year I'm finished standard 8. Wewe I'm form 1 right now. So Mr. Speaker, Oscar Sudi ni mtu ako very wise.
na ipo mwana yake aendangi shule.
Na mimi nataka niambie Oscar Sudi, kwa sababu umenitafuta namna hii namna hii, pia mimi nakutafuta namna hii namna hii, tukutane tukae kwa table. Unajua mtu akikutafuta speaker usiassume. Enda usikie anataka kukuongelesha nini. So Oscar Sudi na pamoja na Murkomen, mimi nataka niambie Wakenya, huyo Murkomen mnaona after Ruto, Murkomen ndiye anaingia kwa hiyo kiti. Mimi nakwambia ukweli. Oscar Sudi na Ruto na akili the same. Network yao kufikiria iko juu.
Na Farouk Kibet.
Faruku achane na yeye, huyo ni mtu wa kulambalamba matako ya watu, achane na yeye. Mr. Speaker, mambo ya Oparanya, kama kuna watu wanaenda kuperform, mimi narudia na Oparanya. Kakamega iko sawa na wale masiesi wote. Mr. Speaker, nimeshangaa muda kidogo, hata ni Duale ameongeza pesa mingi, Kindiki ameongeza mabilioni ya pesa, na hata ni Duale leo amekuwa na akili kidogo, amesema kitu moja na nikafurahia nayo ya kwamba ile kitu inaua nchi yetu ya Kenya no corruption, na ni ukweli. Kama Oscar Sudi anatembea na saa 17 million na mimi nafaa hii ni 100 tena nimelia kwa Masai akafanya 70 bob, na Oscar Sudi ana Google saa yake inakuja 17 million. Mr. Speaker, mimi nataka nikuashue, siku moja Mungu akiniweka hai hii Kenya, wakati ndasimama president, Oscar Sudi atakuwa deputy wangu. Kwa sababu gani Mr. Speaker?
Well,
Moi, listen,
Mtapeleka Kenya wapi?
Mr.
Moi hakusoma.
Speaker, Mr. Speaker, swali.
Mr. Speaker, don't take any question.
Mr. Speaker,
Don't take any question.
Mr. Speaker, swali.
And Mr.
Mr. Speaker, swali.
Speaker, Moi hakusoma. Alikuwa standard 7 dropout.
Mr. Speaker, swali.
Lakini angalia venye Moi alitengeneza nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, ukiangalia huyu mtu kama Oscar Sudi, angalia constituency yake.
Kuna vitu amefanya hata kama mimi sijaenda huko.
Angalia nini?
Constituency. Qualification.
Sasa huyu
Constitution. The speaker, don't allow anybody to confuse me.
Hiyo Kenya imeungua.
And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi.
Nuru.
Mimi kama Nuru Okanga nikimalizia, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye ni mzee anaona mbele. Na Mr. Speaker, historia itaandikwa hii mwaka. Ndio mwaka ilikuwa mgumu kwa Wakenya. Na ndio mwaka Ruto alisema huyu mzee alisumbua Moi, akasumbua Kibaki, akasumbua Uhuru, hakuna nusu mkate. Saa hii kuko na nusu mkate. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi kama Nuru Okanga siwezi allow wapeleka motion ya kung'oa Gachagua kwa ofisi. Venye Ruto atamaliza tamu yake, Gachagua pia amalize tamu yake. Kwa sababu Ruto ndiye alichagua Gachagua. Juzi tumeona Gachagua kwa bar akidansi na demu, ako tu za hapa za hapa kwa bar, deputy president. Na mimi nataka nishukuru Gachagua.
Anguka nayo.
Ukiona mwanaume anaenda kwa bar na anashika msichana, pengine bibi yake kuna kitu afanye. Dorcas ajiulize, asilale tu kwa Biblia ati ameokoka. Gachagua bado damu inatembea, anafaa kule vitu. Naye huyu mama ako tu ati ni bishop, bishop, bishop. Gachagua alimuonyesha tuko na Masili Queen. And Mr. Speaker, haya nipatie dakika moja tafadhali. Umeniruhusu Speaker? Umeruhusu? Okay. Mr. Speaker, jamaa mwingine amekuwa hapa akasema ati Raila Odinga ni mzee. Mimi nashangaa. Unajua saa hii wazee ndio wananyoroshanga wasichana kweli kweli.
Kanisa oroone.
We kijana utaenda shoti moja, mzee anaenda shoti nne. Nataka niambie Dennis Wanjala, chukua bibi yako Dennis Wanjala, enda ufungie kwa rumu moja na Raila Odinga. Raila Odinga ni mtu wa shoti nne. Kwa sababu gani? Baba anakula nduma, anakunywa uji ya wimbi, anakula njugu, anakula simsimu na anakula mgombero na anakula mboga ya managu. Hiyo ni kuchemusha temperature ipande juu. Mr. Speaker, thank you very much. But mimi naomba Wakenya wale wananisikiza, Mr. Speaker, utaniruhusu niseme hii. Jana nilienda Kenyatta wakafuta kijana yangu, na Mr. Speaker, bili ni juu, wanataka 250,000. Nilikuwa nimeenda na mia, not mia, 50,000 ndio nilikuwa nayo jana. Na Mr. Speaker, nataka nishukuru Babu Owino aliniandikia ile barua inasema ya kuwaive
Hiyo waiver.
hiyo waiver hiyo ya waiver form.
Waiver. Hiyo waiver form.
Yaani ujue hadi
Nilienda pale KICC, babu alinituma pale KICC kwa ofisi yake, nikaandikiwa barua, lakini Kenyatta alisema nikuwe na nusu ya hiyo pesa, nikuwe na, kwa sababu ni 250, wanataka nikuwe na 125. So guys, ninaomba watu wangu, kwa saa hivi venye niko hivi, niko na 50,000. 50,000 iko kwa M-Pesa yangu, nimekosa 75,000.
Less 75.
So naomba mashabiki wangu wale ambao wako UK na wale ambao wako hapa Kenya, Azimio tuko watu milioni 8, kila mtu aweke shilingi moja moja, itakuwa better.
Itakuwa 8 million.
8 milioni iko sawa, nitanunua kagari na mtoto aendelee kwenda kliniki.
Na shule.
So nitapeana namba ya simu 0729362499. Till namba ni 45 42 254, 45 42 254.
Jina inaletwa nani?
Majina yangu kila mtu ananijua ni Nuru Maloba Okanga. Na Gen Z, tafadhali msiende maandamano. Mimi nawaambia na sijawaonya na msinitafute. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much.
God bless you. Huh? You are useless, bwana.
Yes, thank you, thank you, thank you, Mr. Speaker.
Haya.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi na kwa majina ni Willis Otieno na nitaenda kwa mada. Mada yangu ya kwanza ni EACC. Mnajua maana ya EACC?
Hatujui.
EACC. Eat and cover corruption. Hiyo ndio kazi yenye imekuwa inafanya Kenya since its inception. Juu kama EACC ingekuwa inafanya kazi yake vizuri,